Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni Mjukuu kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Leo tunataka kuongea kuhusu mambo ya hii bill. Hii bill ya Kenya ambayo ya kwamba kuna wengine ya kwamba wakati tulianza maandamano kitambo walikuwa wamejua ya kwamba hii kitu itakuja kwao na itawaumiza zaidi. Katika serikali ya boss wangu Uhuru Kenyatta, our former president, mtoto ya Mama Ngina, serikali yake hakuna siku Mr. Uhuru Kenyatta alisimama kwa jukwaa akalazimisha wabunge wa Jubilee ya kwamba mtapitisha bill, aidha mpende msipende, katika hii bajeti ya serikali mtapitisha, na kama mtakataa hamtapata maendeleo wala hamtapata barabara, na CDF pia sisi kama wananchi hatutapata. Hakuna hata siku moja tangu 2013 to 2022 hatujawahi maona mahali Uhuru Kenyatta amesimama akasema ya kwamba ni lazima mtapitisha bill, jinsi Rais William Ruto ndugu ya Yesu Kristo ameamua ya kwamba atashurutisha wabunge pamoja na sisi tumkubalie na mswada yake. Number 1, hatujawahi ona ushuru kama hii ya kwamba hii bill walimpitisha jana, lakini ni ajabu ya kwamba iwapo uko na bima ama Kiingereza naitwa insurance, ukiumia, kwa mfano uko na bima ya afya, umeumia, umelipwa na kampuni ya insurance, wanakukata katika hiyo pesa yako ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unajilipia ili kutibu ama kupee afya, watakunyoa 16% katika hilo mswada ambao wamepitisha jana. Sasa nauliza ya kwamba hii ni unyama aina gani? Hii ni dhulma aina gani? Hii ndio bottom up ya kwamba pesa ambayo mtu amekatwa na insurance, huyu mtu akiumia alipwe na kampuni. Serikali hii ya UDA wanakuambia kwamba wanakukata 16% ya ile pesa. For example, umelipwa 80,000, wametoa 60%, wameenda na pesa yako pesa ngapi? Tuliwaambia kwamba katika wenye wako katika madaraka siku ya leo watawadhulumu, watawagandamiza, mtaibiwa na bado na mtalia. Kwa sababu gani? Ni haja gani? Hii ni unyama aina gani? Wewe unafanya kazi yako, wakati unafanya kazi unalipa tax, unalipa KRA, unalipa NHIF, unalipa NSSF, na hii bado unanunua bidhaa ya kutumia kila siku na unakatwa tax. Halafu mtu anakuambia kwamba kwa bahati mbaya nimeumia katika kwenye kampuni. Mtu anaambia ile pesa ambayo kampuni amenilipa ananinyoa 16%. Hii ni nyama aina gani? Alafu mtu anakuambia hii ni bottom up. Swala la pili, hatujawahi ona mahali mpopote hapa ulimwengu ya kwamba mafuta ambayo ni mafuta petroli ikipandishwa kutoka 8% to 16%. Huyu president ambaye leo yenye yako katika madaraka, president ambaye tunayo ya awamu ya tano, ndugu ya Yesu Kristo Pope, ambaye alituambia kwamba yeye ni mtoto wa mama mboga, yeye amelala lala njaa, ambaye tembea mguu tupu akienda kusoma. Ni ajabu sana. Mr. William Ruto, rais wa Kenya, hajawahi tembea mguu tupu. Mr. William Ruto hajawahi lala njaa. Mr. William Ruto, rais ya awamu ya tano, hajawahi gonjeka kajua maana ya ugonjwa. Huyu Rais William Ruto hajawahi kuwa na ile shida ambayo ikikushika utajua yule yenye yako chini anaumia kiasi gani. Aliwadaa wafuasi wake, sio mimi. Mimi hata William Ruto akuje mara milioni 1 hawezi kuniadaa mimi, kwa sababu niko na akili timamu. Mimi sina akili punguani ya kwamba Mr. William Ruto rais akuja nidanganye, hakuna hata sekunde moja. Haya ndio tulikuwa tunawaambia wafuasi wa William Ruto ya kwamba William Ruto haja yake ama lengo ya Mr. William Ruto kama rais, haja yake kubwa ni kwanza atafute mali atoshane na Moi Rift Valley. Pili, lengo ya Rais William Ruto atafute mali atoshane na Uhuru Kenyatta ambaye hakuna siku ataachieve watoshane na Mr. Uhuru Kenyatta. There's no way. Hata tumpee William Ruto 50 years kama ni president, hakuna siku.
Hakuna siku atatoshana Uhuru Kenyatta Muigai, my boss. Tatu, Rais William Ruto lengo yake kubwa ni kutafuta mali atoshane na Raila Amolo Odinga, ambapo hiyo pia ni ndoto ya mchana. Hawezi toshana na Raila Odinga kisiasa, kimali, hakuna siku. Haya ndio tulikuwa tunawaambia. Raila Odinga baba anasema pande hii, my boss Uhuru Kenyatta mtoto wa Mama Ngina pia anasema pande hii. Na alimbidi Uhuru Kenyatta akaenda milimani akajaribu kuongea lugha ya mama ambayo jamaa wetu ambao wanatoka mountain wanaelewa vizuri. Ajabu ya kwamba walikubali kuusa Uhuru Kenyatta ama walikubali kuusa jamii zao jinsi Petro alimuusa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ndivyo ilivyo jamii Mount Kenya, wale wanasiasa ya Mount Kenya walimuusa wananchi yao kwa William Ruto kama jinsi Petro walimkana, kama jinsi Judas Iscariot walijua ya kwamba watakuwa wanamkana Yesu Kristo. Ndio haya leo. Leo wamegundua kwamba wanaumia. Nashukuru mbunge mmoja ambaye aliyechaguliwa na chama cha UDA Wamuchomba, mbunge wa Githunguri. Ule mama kuna akili timamu. Ule mama ni mama anafikiria. Ule mama ndio mtu ambaye lala njaa. Ule mama ndio mtu ambaye gonjeka. Ule mama ndio mtu ambaye anajua maana ya ugonjwa. Ule mama mbunge wa Githunguri constituency Wamuchomba. Wamuchomba ni yule mtu ambaye lala njaa really. Ni yule mtu ambaye hajua njaa ni nini katika taifa lake. Wamuchomba ndio mbunge ambaye anajua mwananchi wenye ako chini hawezi afford bili. Uniambie, uniadai ya kwamba umeniteremshia tax 16% kutoka kwa gas ya kupika, lakini petroli ambayo inafanya kila kitu inapandisha, unaniambia unaongeza 8% ikuwe 16%. Kwani mimi ni mjinga au mimi ni mlevi? Afadhali ule mlevi ambaye tulikuwa tunasema ni mlevi, Uhuru Kenyatta ni mlevi, lakini Uhuru Kenyatta akili yake ilikuwa mtimamu. Hata angekuwa alikuwa anakunywa, lakini alikuwa na akili timamu kuliko wale wanabeba Biblia Sunday kwenda kanisani. Hatujawahi kuwa na serikali kama hii. Hatujawahi. Na kama hii ndio Yesu Kristo walimchagua William Samoei Arap Ruto rais akatawala wananchi kama hivi, wacha Yesu ikae. Afadhali tukue na shetani kuliko serikali ya Mungu. Hii ndio namna wabunge wanatoka mountain, wanatoka Rift Valley, wana vote yes kwa sababu urafiki wa siasa, sio kwa sababu haja ya wananchi. Ni aibu. Tena ni aibu. Ni aibu kubwa. Sijui vile mtaenda kuambia wananchi yenu wakati petroli leo inauzwa 182. Ikimalizwa hii bili ikipitishwa, itakuwa tunatumia petroli lita moja shilingi 200 kwa lita. My friend, hata kama wewe ni mtu kumbavu kiasi gani, mtu anakuambia hii bila itakusaidia, lakini petroli ya mafuta ambayo inafanya gharama ya maisha yetu inapanda ama inafanya maisha inateremuka, ndio wamepandisha kutoka 182 to 200 shillings. Inamaanisha wamepandisha pesa ngapi? 18 shillings ambayo inatoka kwa mfuko wa Mkenya. Hiyo ndio inatoka kwa mfuko ya mlalahoi. Hiyo ndio inatoka kwa mfuko. So wale asla, wale walalahoi, wale watu wa wheelbarrow, watu wa mkokoteni, watu wa boda boda, mama mboga, asla mwenyewe mwenye hana kazi, tafadhali kama uliimba William Ruto ya kwamba ni rais wako ambao uliamini ya kwamba atabadilisha maisha yako, samahani ndugu yangu, ninakuonea huruma kwa hali ya juu. Huyu Rais Ruto alipata kama Uhuru Kenyatta, our president Mr. Uhuru Kenyatta my boss. Kama petroli wakati Uhuru Kenyatta alikuwa handover serikali kwa mkono ya William Samoei Arap Ruto, petroli tulikuwa tunanunua lita moja shilingi 159. Baada ya mwezi mmoja William Ruto akampandisha na shilingi 20 ikakuja 179. Akapandisha tena mara ya pili ikafika 182. Sasa anaelekea shilingi 200 kwa petroli. Ninauliza kwa unyenyekevu, sio kwa kiburi, sio kwa madharau, ya kwamba ni Uhuru Kenyatta ndio bado rais, ndio bado anadhulumu wana Kenya. Uhuru Kenyatta ndio bado anadhulumu sisi.
Ninauliza tena, ni Uhuru Kenyatta ndio bado rais? Pili, ni Uhuru Kenyatta ndio bado ako nyumbani kwake na anaongeza tax, ama nani ndio rais? Huyu ndio tuliambia anaharibu biashara ya Wakikuyu. Huyu Uhuru Kenyatta ndio tulikuwa tunaambia anaharibu biashara ya jamii zake. Huyu Uhuru Kenyatta ndio Deputy President Mr. Gachagua alikuwa anatuambia kwamba huyu Uhuru Kenyatta anaharibu biashara yenu hapa Nairobi. Anachoma vitu zenu mnapoleta kutoka China, anaharibu. Huyu Uhuru Kenyatta moja ndio ilisemekana ya kwamba aelewi shida, ni mtoto wa tajiri. Leo Uhuru Kenyatta boss wangu ni raia, ni former president. Lakini afadhali serikali ya mlevi kuliko serikali ya mcha Mungu. Afadhali baba yako auwe mlevi lakini asiuwe padiri muuaji. Afadhali baba yako akuwe mganga bana gangua ugonjwa na unapona kuliko daktari mwizi anayeiba dawa katika hospitali. Leo ninauliza wafuasi wa Rais William Samoei Arap Ruto ya kwamba je, mumekubali ya kwamba haya yote Uhuru Kenyatta boss wetu alikuwa anatamka ya kwamba kwa kinywa chake ya kwamba tumuache William Ruto kwa muda, tumchague Raila Amolo Odinga. Baada ya Raila Amolo Odinga tunaweza consider Mr. William Ruto kama akuwe rais baada ya Raila Odinga kukua. Ndio Raila Odinga atengeneza Kenya mali ilikuwa inatakana itengenezwe, ndio William Ruto akuje chukue baadaye. Na mkasema ya kwamba nyinyi hamtaki wazee, mnataka vijana ambao wanaelewa shida. Sasa swali yangu ni je, kama William Ruto alikuwa anauza mayai na kama William Ruto alikuwa anauza kuku kwa magari zile matrela ilikuwa naenda Kampala ikikuja Nairobi, je, ninauliza tena, je, huyu ndio rais yule ambaye alikuwa anauza kuku, ambaye alikuwa anatuambia hadithi ya kwamba yeye anaelewa shida, yeye hata akubali Mkenya agandamishwe? Na kumbuka kuna Biblia William Ruto alikuwa amequote, ukiingia katika hizi ma internet na mitandao utaipata. Alikuwa andikutia Isaya 10 hati ole wenu wale watu wanayetunga sheria kwa gandamiza wadogo. Nani leo anatugandamiza? Ni Mr. William Ruto rais ama ni Mr. Uhuru Kenyatta former rais? Hii ndio swali nauliza wale wafuasi wa William Ruto ya kwamba ni nani amechanganya Mr. William Ruto tangu achukue serikali, na ni nani amempotosha Rais William Ruto, na ni nani amebadilisha mawazo ya Rais William Ruto? Hiyo ndio tunauliza. Tuko na watu walikuwa wamejivuna, wakapiga kifua zao, wakasema kina David Ndii wao wanaelewa uchumi, wamefanya na Kibaki, watakuwa wanatesaidia William Ruto kama rais kutengeneza Kenya. Hii ndio kutengeneza kina David Ndii wanamwambia Mr. William Ruto atugandamize. Sasa mandugu zenu ama mandugu zangu, huyu ndio Rais William Ruto alituahidi gas. Leo tuko tarehe 16 mwezi wa 6. Alituahidi tarehe 1 mwezi wa 6 tutakuwa na gas ambaye itakuwa 500 ama 300. Leo ni siku 16. Hayo yote ni minyambo ya punda. Bado rais anakuja anatuambia ako na malengo, sijui Hustler Fund. Mimi tena nauliza Rais William Ruto ya kwamba alisimama akaikiri katika kinywa chake ya kwamba mwezi wa 6 tarehe 1 kabla hawajalipwa wafanyakazi wa umma wa serikali pesa kwa wazee, wazee wote watakuwa wamepata pesa. Ninauliza kwa niaba ya wazee, mimi sio mzee, ya kwamba mbona wazee hawajapata hela zao hadi saa kama hii? Ni nini imefanyika? Na ni nani anapoteza ama anampotosa Rais William Ruto? Hiyo ndio swali tunauliza. Swala langu ya mwisho ninauliza, je, iwapo kuna watu wamesomeshwa ama wewe umesomesha mtoto wako, mtoto amequalify, mtoto ameenda university, huyu mtoto umemsomesha, umemgharamia mtoto wako katika university, huyu mtoto ni engineer, huyu mtoto ni rubani, huyu mtoto ni daktari. Ndugu zangu, leo nataka tuambie kwamba sisi ambao tunasomesha watoto, ile kazi William Ruto kama rais wa Kenya anaweza kutupea sisi kama vijana ambao tumesoma, Atupelekwe mjengo. Sasa daktari asitafute kazi ya kutibu. Huyu daktari akuja sukume wheelbarrow kwa mjengo. Ati sasa hiyo ndio kazi William Ruto anasema ya kwamba akate watu 1.5% ndio sisi tuende mjengo na madaktari. Ndio sisi wa engineer, kuna engineer tofauti tofauti. Ndio sisi madaktari tusukume wheelbarrow. Ndio sisi marubani, badala tuende tutengeneze viwanda ama kampuni ya kufanya repair ya ndege, ndio sisi marubani tuende tukasukume wheelbarrow kwa manyumba, kwa majengo. Ati hiyo ndio kazi muhimu Rais William Ruto anaweza kututengenezea sisi kama Wakenya. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani sisi kama Wakenya? Hata kama unapenda Ruto kiasi gani, mtoto wako asukume wheelbarrow, lakini mtoto wa Rais William Ruto aende na Range Rover. Mtoto ya William Ruto aende na Mercedes Benz. Hata kama wewe ndio unapenda William Ruto kiasi gani, hata kama mimi ndio napenda Raila Odinga kiasi gani, hata kama mimi ndio napenda Uhuru Kenyatta boss wangu kiasi gani, hata Uhuru Kenyatta aniambie kazi ya mjengo, hiyo ndio kazi mtoto wangu anaweza fanya, lakini mtoto wake ako na biashara kubwa kubwa. Hakuna siku mtoto wa Kenyatta alikuwa amesimama akatuambia kazi ambayo anaweza letea Wakenya ni kazi ya ujenzi. Hapa Kenya wakati serikali ya Uhuru Kenyatta tulikuwa na ujenzi kwa hizi makampuni ya Machina. Tulikuwa na madereva, hizi tinga ya kuchimba barabara, tulikuwa na wale maengineer walikuwa wanafanya na China, tulikuwa na wale walikuwa wanafanya vitu mingi mingi ujenzi makampuni na Chinese. Tulikuwa na wale wasomi. Baada ya hiyo Uhuru Kenyatta akaona kwamba hii kazi itoshi, akaleta kazi mtaani, ambao wale ambao wana kazi ambao hajatoshea hii mambo ya ujenzi ya barabara na ujenzi ya railway na ujenzi ya bandari, haikuwa wanapata nafasi huko. Uhuru Kenyatta akaamua ya kwamba kwa sababu hili njaa iko na COVID-19 iko, badala mkae kwa nyumba mwanze kuibia na watu, wacha niwapee kazi ya mtaani, msafishe mtaa na ninakuwa na walipa. Hayo yote William Ruto anatuambia hiyo ni kazi hiyo jinga kiasi gani ambao mtu ametoka university anasafisha mtaa. Ninauliza Rais William Ruto, enda Rwanda ndio ujue Uhuru Kenyatta alikuwa na lengo na alikuwa na nia ya kusafisha Kenya. Na nia ya Uhuru Kenyatta kufanya kazi mtaani haikuwa ni kazi ya kudharau, ilikuwa ni kazi ya kuosha, kusafisha nchi yetu kuwe safi kama Rwanda. Hiyo ndio lengo, ilikuwa lengo ya Rais Uhuru Kenyatta. Ninauliza wafuasi wa William Ruto wa Kenya kijumla, hata kama unapenda William Ruto, William Ruto hawezi kutuambia kwamba akate mshahara ya mtu ndiye anitengenezee kazi. Kama William Ruto anataka kutuconvince sisi kama Wakenya, William Ruto asikule mshahara yake kwa miaka 5 kama anajiamini ya kwamba yeye amewahi lala njaa na anaamini ya kwamba anataka kubadilisha Kenya, asikule mshahara. Mshahara yake kwa mwaka 5 ni shilingi milioni 80 pesa ya Kenya. Shilingi milioni 80. Hiyo ni pesa ya Kenya, mshahara ya William Ruto kwa miaka 5. Je, ninauliza kwamba hata kama ni kidogo, hiyo ukipiga hesabu yake, hiyo milioni 80 asikule, hiyo milioni 80 atujengee makampuni. Hata kwa anajenga Rift Valley Eldoret atujengee. Na hiyo mshahara yake atupelekee katika hospitali. William Ruto angeni convince kwa mimi kama Mkenya mlala hoi, akate wale wafanyakazi mahali popote walipo, na hizi pesa aweke channel vizuri, apeleke hizi pesa kwa hospitali, hizi hela ipelekwe kwa masomo. Hapo William Ruto angeni convince. Lakini video pusi ya kumbafu ya hali ya juu, mtu aniambia nyumba, nyumba gani unaniambia? Kama NSSF ndio hii inapotea, NHIF ndio hii hata leo hata ukue nayo uweze enda hospitali wakatibiwe na NHIF. Alafu rais anatuambia atakata hii pesa, na hajatuambia hizi mahali pesa inaenda 1.5, hajatuambia hii pesa inaenda wapi. Swali la mwisho ninauliza William Ruto, mambo ya Hustler Fund. Nimeona hii budget pia imewekwa. Tunauliza ya kwamba kama 20 shillings yangu, 25 shillings yangu yenye unanikata kwa Hustler Fund ndio sijui mahali inaenda, na unaniambia kwamba umetengeneza 700 billion, million ama billion. Hii 700 billion ambayo umetengeneza sisi kwetu kwa Hustler Fund ziko wapi na zinafanya kazi gani?
So yule mtu bado anaamini Rais William Ruto ati ataboresha maisha yetu, ole wenu mwafuasi wa William Ruto. Hatujawahi kuwa na serikali kama hii. Hatujawahi kuwa na serikali mbaya kama hii. Hatujawahi kuwa nayo. Hatujawahi kuwa na serikali ambayo inatugandamiza sisi. Leo mama mboga analipa 3% kwa kibanda yake. Huyu mama mboga ndiye alikuwa ameconvinsiwa na wakati wa kampeni wa Rais William Ruto ya kwamba atakuwa tax ameondolewa, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mwenye tax. Mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiri tax itarudishwa chini 4% from 8% to 4%. Sasa ninauliza kama Uhuru Kenyatta alikuwa amepandisha, na Uhuru Kenyatta amepandisha from 4% to 8% baada ya miaka 8. Miaka ya mwisho, miaka yake ya mwisho ndio Uhuru Kenyatta alikuwa ameleta mambo ya 8%. Hakuanza immediately vile vile Ruto ameanza immediately. Sasa ole wenu mjitafakari ya kwamba ni nani bora, Rais Uhuru Kenyatta former ama rais anayekalia kiti William Samoei Arap Ruto. Na bado hii bado kuna rafiki yangu Kibet ambaye ni Mkalenjin. Leo ukifungua internet atakwambia ya kwamba alikubali ya kwamba alitukana Wajaluo, hawajatahiriwa. Wajaluo ni wajinga, lakini leo anayekiri katika kwenye mtandao ya kwamba Wajaluo ni warefu, waliona mbele wakaanza maandamano. Sasa huyo Kibet ni Kibet Onyango ama ni Kiprop Kibet, Mkenya Lizi, ambaye amekubali ya kwamba yeye alikuwa mfuasi wa Rais William Ruto, lakini mahali imefika ameona ya kwamba haiwezekani na serikali hii hakuna mahali inatupeleka. So wa Kenya, fungua macho yako uangalie yenye nataka. Lakini bili imepita, inaninyoa kama mtu ya Uhuru Kenyatta, inakunyoa zaidi kama mtu ya William Ruto. Aliyeshangilia kwa barabara akatamka kwenye katika kinywa chake, alafu wakati alikuwa na sakata ngoma ya kwamba sio chawe ni maombi. So sisi kama watu wa Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Wajackoyah, Eugene Wamalwa, tunawaambia kwamba kuleni Mungu. Sisi bado tunaamini uchawi wetu. Hatuko kwa serikali ya Mungu, tuko nje ya serikali ya Mungu, na tutafanya kazi ya kupaka nguruwe lipstick na baada anaenda kuweka kwa mapua yake kwa mtope, ati tuwatetee wafuasi wa William Ruto. Gharama maisha ya kuwalemea mfuasi wa William Ruto, kwa sababu ni Mungu wenu ndiye aliyochagua Rais William Ruto. Rudini kwa Mungu, mtume application, mwambie Mungu enough is enough, tubadilishie na mwingine ama mfanye maandamano. Lakini kama unatuongoja, ole wenu. Raila Odinga ni mteja. Uhuru Kenyatta alipoteza simu, hapatikani na yuko Kenya. So jaribuni State House, sio kwetu. Hatuko kwa maandamano ya upuzi na kumbafu. Asanteni sana.